Nawatakia heri sana wanafunzi wote ambao wanakwenda kufanya mitihani wiki ijayo, mitihani ya darasa la 4 na mitihani ya kidato cha 4 yanaanza wiki ijayo yote. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wilaya tulikuwa tunapita na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba maeneo yote yamekaa sawa sawa. Jumatatu form 4 madarasa yote yamekaa vizuri, kwa hiyo tumepita na kuangalia imekaa sawa sawa na marekebisho machache yaendelee kufanyiwa kazi. Lakini tunazo shule ambazo zinafanya darasa la 4 na baadhi ya shule nafahamu serikali ya awamu ya 5 iliongeza madarasa. Kwa hiyo tuna shule za msingi zile ambazo wanafanya mitihani hii kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nimepita kutoa maelekezo kuhakikisha kwamba wanasimamia na kufuata taratibu zote za mitihani. Mitihani ni sawa sawa na sumu. Sumu haionjwi. Ukikosea tu unakuwa umeharibu moja kwa moja. Sasa nimetoa maelekezo kwamba zile procedure zote, ile mahitaji yote yanayotakiwa kufanyika wakati mtihani ya utaratibu ufuatwe kama jinsi ambavyo inavyotakiwa bila kucompromise katika eneo lingine lolote lile. Kwa hiyo nimepita hapa na nimetoa maelekezo hayo, na kwa sababu ni shule ambazo kwa mara kwanza kama hii ya msingi inafanya mtihani, kwa hiyo nimepita kuwahimiza kusimamia taratibu na kanuni zote za mitihani, lakini pia kuangalia maandalizi yamekaa vipi katika wilaya yetu ya Temeke. Kwa hiyo nimetoa maelekezo hayo. Kwa mfano kwa sekondari tunazo shule ambazo zilikuwa zinafanya ukarabati. Kwa mfano Kibasila pale ni shule kongwe yatokea mwaka 1951. Kuna milioni 422 imeingia pale. Tumetengeneza madarasa zaidi ya 30 pale na bwalo. Kwa hiyo nilikuwa naangalia zile madarasa yale ambayo yangefanywa mitihani, je, yamefikia hatua gani? Nimetoa maelekezo kwamba mpaka kesho saa 6 mchana wale wanapaka rangi imalizike, ili mitihani ikianza wanafunzi wasiingie kule ndani na wakaanza kusumbuliwa na ile harufu ya rangi. Kwa hiyo tumekubaliana, lakini kwa kifupi ni kwamba ukarabati unaendelea vizuri sana na wakandarasi wameendelea kufanya kazi vizuri sana. Zile siku 14 ambazo tumeziongeza kwa sababu ya matatizo mbalimbali yaliyotokea kwa hao local fundis ambao wanatumia katika force account zifanyiwe kazi vizuri, na nimetoa maelekezo kwamba waniletee mpango kazi wao wa kumalizia shughuli hiyo kwa ajili ya kukarabati shule hiyo kongwe, ili vijana wetu na fedha ambayo imekuja hii basi wanafunzi waweze kukaa katika maeneo yaliyo bora mbali na mitihani inapoendelea pale, na baadaye kija kuisha basi tutamaliza kila kitu. Lakini kwa mwanzo hapa haya madarasa yakamilike, na kwa kweli tuko hatua nzuri sana. Nilichosema ni kwamba utaratibu uzingatiwe, kazi ifanyike, mitihani iende vizuri. Lakini naomba nitoe pongezi kwa maandalizi kwa wenzangu wote la Temeke ambao wamesimamia vizuri maandalizi, kazi ni nzuri sana. Lakini kwa wazazi wahakikishe kwamba wanawaachilia watoto mapema, wanawapa chakula vizuri mapema asubuhi, wanywe chai au kama ni uji, ili wakafanya mitihani bila kuwa na stress nyingine yoyote ile katika shughuli zao za mitihani. Mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais nawatakia heri sana watoto wote watakaofanya mitihani wiki inayokuja, na wale ambao wanaendelea mitihani basi nawatakia heri, na hii wanakwenda kutafsiri maisha yao ya baadaye kwa kufanya hiyo mitihani vizuri. Wasipanic, watulie, wasome maswali, wajibu kama walivyofundishwa na walimu wao.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.